Niwaalike na ndugu zangu ambao nimeanza nao kazi tangu mwanzo, ingawa wewe hujawahi kuwaona, lakini leo utawaona. Haleluya. Kuna neno mahali limetamkwa, sijui ni kitabu gani utanisaidia. Anamwambia Paulo, wewe sema tu, katika mji huu nimejisazia watu wengi wasiopiga goti kwa nani? Kwa Baali. Ile Biblia ya kisasa inasema kwamba walio upande pamoja na mimi ni wengi. Kwa hiyo wewe sema, usiogope. Haleluya. Kwa hiyo nikapenda niwaalike ndugu zangu, na kila mmoja ana sifa yake, yaani ndio protocol ambayo ipo, kila mmoja ana sifa yake, yaani haiko tembula au jumla. Kila mmoja ana sifa yake, kile alichofanya kwenye kanisa hili, alafu ndo utashangaa, alafu ujipime na wewe ambaye umekataa hata kuchukua kadi. Naita kusema kweli, umekataa kuchukua kadi, alafu nasema mlokole unaenda mbinguni. Sawa, bila kuchelewa, twanga maneno.
Ninakushukuru Mtakatifu kwa ajili ya wasaa wanao tunakwenda kusikia yale ambayo unapenda tusikie siku ya leo. Tunakushukuru Mtakatifu kwa ajili ya wasikilizaji wote. Fungua masikio ya rohoni pamoja na mwilini tuweze kusikia yale ambayo umekusudia sisi kujua siku ya leo. Ninamfunika mtumishi wako, mtumie sawasawa na upendavyo. Ninaomba kupitia jina takatifu la Yesu, amen.
Amen. Kwa hiyo ibada yetu, neno letu itakuwa kwa ufupi, alafu tutaendelea na yale ambayo yako mbele yetu kwa vitu ambavyo vimeandaliwa na wazee wa kanisa. Amina. Kwenye detail yetu nimepewa watu wako 8, si ndio mzee wa kanisa? Nimepewa watu 8. Kwa hiyo kama wengine hawajafika wakati tunaendelea, watatukuta tumeshaanza. Kwa ile protocol ambayo wenyewe walikuwa wameipanga, tutaanza kwenda nayo zigizaga. Amina, mpaka tuje tuikamilishe. Haleluya. Wakati tunaendelea, nafikiri mlengwa naye atakuwa ameshafika. Kitabu chetu tumeandika kwamba ibada ya shukurani, na ibada ya shukurani mbele za Mungu ni jambo jema. Kitabu chetu tumesimamia Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:18. Mlango wa 5:18.
Nitasoma katika jina la Yesu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 18.
Mmoja tu.
Neno linasema, Shukuruni kwa kila jambo.
ndio. Anasema enyi wanadamu.
Shukuruni kwa kila jambo.
Wewe ndugu.
Shukuruni kwa kila jambo.
Mama anasema na wewe.
Shukuruni kwa kila jambo.
Ya kwamba Katika kazi zako zote.
shukuruni kwa kila jambo. Shukuru kwa kila jambo.
Matendo yako yote.
Shukuru kwa kila jambo.
Yawe mema.
Shukuru kwa kila jambo.
Au mabaya.
Shukuru kwa kila jambo.
Inakupasa Kushukuru kwa kila Jambo linalotokea mbele zako.
kushukuru kwa kila jambo. jambo. Amina.
Kwa lazima tuwe watu wa nini? Wa shukurani mbele za Bwana. Na Mungu anasema hivi, na wapenda wale walitolewa sadaka za shukurani, wenye moyo wa kushukuru. Kwa kushukuru ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na kama ni mapenzi ya Mungu, lazima Mungu atajidhihirisha kwa hiyo shukurani yako.
Amina.
Haleluya. Kwa lazima tuwe watu wa nini? Wa shukurani. Anasema lazima tuwe watu wa kushukuru kwa kile ambacho umetendewa, iwe na Mungu au kwa wanadamu pia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa tukitambua kushukuru kwamba ni watu wa shukurani, Mungu wetu atatuinua maradufu. Katika shukurani kuna kuongezeka.
Katika shukurani kuna kuinuliwa. Sitaki nitembee sana. Ukimwangalia Hana anapomshukuru Mungu kwenye ile Samueli wa kwanza 2, anapomshukuru Mungu anaongezewa uzao.
Amina.
Kutoka mmoja mpaka kufika 6. Nini? Kutoka kwenye mfunguo wa uzao wa tumbo lake. Amemshukuru Mungu kwa lile tendo alilotendewa. Kwa uzao ukafunguliwa kupitia ile sadaka aliyofanya ya shukurani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hata kanisa na watumishi lazima tuwe watu wa kushukuru. Anasema kwa kila jambo.
Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu.
Maana hayo yote, Hilo jambo unalolifanya ni mapenzi ni mpango kwako
Ni mapenzi ya Mungu ni mapenzi ya Mungu ya Mungu kwenu, wa Mungu katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo unaona hili jambo ni lazima, kwa sababu Mungu anapenda, anasema ni mapenzi, yani ndiyo upendo wa Mungu kuwa na shukurani.